Habari za wakati huu mtazamaji wa Redasa TV, hii ni makala ya habari inaandaliwa moja kwa moja na Redasa Production. Unaweza kuendelea kusubscribe channel yetu ya jina la Redasa Production YouTube, lakini Instagram, Facebook na blog kwa jina la Redasa Production. Taarifa iliyotufikia hivi punde ni serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 200 kati ya shilingi bilioni 331 zilizotengwa kwa ajili ya uchaguzi mkuu, ambapo shilingi bilioni 97 zimetumika kwa ajili ya ununuzi wa vifaa mbalimbali. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Wilson Mahera wakati akifungua mkutano wa wadau wa uchaguzi mkuu wa mkoa wa Arusha uliofanyika jijini Arusha. Na Dr. Mahera ameeleza kuwa baadhi ya vigaa vimeanza kusambazwa katika majimbo mbalimbali, baadhi vikiwa kwa ajili ya mafunzo kwa watendaji vituo, huku kazi ya kupanga vifaa hivyo ikiendelea.
Manunuzi ya vifaa, kwa sababu uchaguzi unahusisha manunuzi makubwa makubwa ya vifaa. Bajeti zake ni za billions. Kwa mfano, kwenye manunuzi ya vifaa tulikuwa na bajeti ya bilioni 97 kwa ajili ya kupata vifaa vitakavyotumika kwenye masuala ya uchaguzi. Maandalizi mengine ni manunuzi ya vifaa, uchapishaji wa nyaraka mbalimbali zikiwemo fomu, maelekezo kwa watendaji wa uchaguzi na maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea, miongozo ya elimu ya mpiga kura na mwongozo wa watazamaji wa uchaguzi. Vyote hivi vimechapishwa kwa madhumuni ya uchaguzi wa mwaka huu. Hatua nyingine muhimu ambayo tume imekamilisha ni mafunzo kwa watendaji wa uchaguzi wakiwemo waratibu wa uchaguzi wa mikoa, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika ngazi za jimbo na kata, maafisa uchaguzi wa halmashauri, maafisa ugavi wa halmashauri, maafisa tehama.
Kwa upande wake, msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Arusha Dr. John Marco Pima ameendelea kusisitiza amani katika uchaguzi huo, huku akifafanua kwamba mapungufu yote yatatatuliwa kwa kutumia miongozo ya uchaguzi.
Nchi au taifa linapitia kipindi cha maamuzi, kipindi ambacho tunakwenda sasa kuamua nani awe kiongozi wetu katika ngazi ya urais, makamu wa rais, lakini katika ngazi za majimbo kwa maana ya wabunge na katika ngazi za kata kwa maana ya madiwani katika kata. Tunatarajia shughuli hii itakamilika kwa amani, kwa utulivu, na ili yote haya yafanyike, sisi sote tunatarajia tufanye kazi kama timu moja.
Katika uchaguzi huo utakaofanyika Oktoba 28 mwaka huu, jumla ya wapiga kura watakuwa ni milioni 29,188,347 wameandikishwa, huku kati yao jumla ya watu wenye ulemavu ni 13,211 na kati yao 2,223 wana ulemavu wa macho, 4,911 wana ulemavu wa mikono na 6,077 wana ulemavu wa aina nyingine. Usiache kuendelea kufuatilia Redasa Production kwa habari zaidi na zaidi. Ni mimi msomaji wako Ana Kishimbo.